Ni wa thamani, umekifanya chombo hiki kiwe cha thamani sana. Kama hauja subscribe, subscribe, weka on notification upate news kutoka kwenye vyanzo vya uhakika. Ukraine pamoja na Russia bado mziki wao ni wa hatari sana. Moto unaoendelea huko Ukraine kwa kweli umeshindikana kuzimishwa kwa namna ambayo ni ya kawaida. Mataifa mbalimbali kumbukwe, wameingilia sana vita hii, lakini wapi, maelewano, makubaliano, mapatano yamefanyika, lakini pande zote mbili zimegoma kuweza kuacha vita hii. Ukraine anapambana kivyake, Russia anapambana kivyake, wote wanataka waone hatima ya nani ambaye ni mshindi. Lakini ambayo yamezidi kutokea mnamo siku ya leo ya tarehe 14 ya mwezi wa 5 mwaka 2023 ni kwamba huko maeneo ya Donetsk nchini Ukraine kumetokea valangati zito la usambaratishwaji wa majeshi ya Ukraine yakishambuliwa vibaya sana na majeshi ya Urusi ambayo yametumia vifaru kama T-80, T-90, T-72, B3 pamoja na BM2. Vyote hivyo vilitumika kusambaratisha majeshi hayo ambayo nimeyataja, huku taarifa hii ikitolewa na waziri wa mambo ya ulinzi wa taifa la Urusi. Chanzo ni chombo cha habari cha The Times Now. Mimi naitwa Mr. Mkanda, bye bye, mpaka wakati mwingine, kwa heri.